What is up, good good people? Naitwa Eunice. Anyways, karibu kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kila nikipost video mpya inayohusiana na mambo yote kuhusu maisha ya chuo, unajua zile dondoo, ushauri na kadhalika kadhalika kuhusu maisha ya chuo, unakuwa wa kwanza kuziona, right? So video ya leo naenda kuelezea kozi ya Project Monitoring and Evaluation. Watu wamekuwa wameniambia, kuna mtu ameandika kwenye comment, hey, unaweza kaelezea hii kozi ya Project Monitoring and Evaluation. Na wewe kama una kozi unapenda uijue kazi unaweza kuzifanya, kozi inahusu nini, unajua vyuo gani unaweza kusoma hii kozi Tanzania, niambie kwenye comment, mimi nitaifanya hiyo video. So yeah, leo tunaenda kuongelea Project Monitoring and Evaluation, kozi hiyo inahusu nini, kazi unaweza kuzifanya ukisoma kozi hiyo na kadhalika na kadhalika, na unaenda kusoma kozi gani, unaenda kusoma unajua zile masomo gani ukiwa chuo na kadhalika na kadhalika. Kiufupi tu kwa tafsiri ya monitoring and evaluation ni masuala mazima ya ufuatiliaji na ufanyaji wa tathmini, right? Kwa hiyo ngoja nielezee kiufupi kwa wale ambao wanataka video iwe fupi kabisa ili waondoke mapema. Kozi hii inahusiana na masuala mazima ya ufuatiliaji na tathmini ya projects. Mkifanya labda project fulani, unakuta labda kampuni, serikali au organization inaandaa project fulani, si ndio? Labda tuseme tunajenga shule Kisarawe, si ndio? Watu wa project and monitoring and evaluation wao wanakuwa ni wale watu ambao wanaenda kufuatilia, je, project imeendaje, imeenda sawa sawa na malengo tuliyoyapanga, kwamba tulipanga 1 2 3, madarasa yatakuwa hivi na hivi, je, yalienda hivi? Unajua, unafuatilia goals zimefikiwa, unafuatilia labda kuna changamoto yoyote walioipitia, na hii changamoto inaweza ikaepukwaje kwenye project inayofuatia. Unafuatilia mambo kama hayo kwamba je, tumefikia malengo, tumefikia vizuri, tumepitia changamoto gani, unaweza kuepuka hii changamoto kivipi? Wale watu wa project monitoring and evaluation ndo wana monitor na kuevaluate project jinsi ilivyoenda, wanafuatilia na kutathmini uendeshaji na uendaji wa project. Hiyo ni ufupi wake, right? So tuende kwenye, ukiwa uko chuo unaweza kusoma coursework gani, unaweza kufanya kazi gani ukisoma hii project monitoring and evaluation na kadhalika na kadhalika. Video ya vyuo ambavyo vinatoa project monitoring and evaluation itatoka baada ya hii hapa. So tuangalie kwanza hii, right? So kama nilivyoelezea, right, kozi ya monitoring and evaluation ni kwa ajili ya wale watu ambao wanapenda masuala mazima ya kusupervise, kumanage, kupanga na kufanyia kazi projects, right? So watu wanaenda kuangalia matokeo ya project iliyoendelea, wanaenda kuangalia matokeo ya program iliyoanzishwa. Kwa hiyo wanaajiliwa, kiufupi, wanaajiliwa na makampuni au serikali au organizations ambazo zinataka kuangalia matokeo ya project zao ambazo mbalimbali wanazozifanya, unajua, au kazi zao wanazozifanya. Ndio hao watu. Kozi nzima inahusiana na hilo swala, na kazi nzima watakazoenda kuzifanya zinahusiana na hayo mambo, hayo mambo, hayo mambo. Kwa hiyo ni watu wa maendeleo maendeleo ya projects na maendeleo ya program nini, wao ndio wanafuatilia na kumanage, kusupervise, kuangalia mambo yameendaje na kadhalika. Hawa ni watu wa maendeleo. So ukijifunza hii kozi unaenda kujifunza njia mbalimbali za kufanya evaluation ya project, kwamba project hii unaiangaliaje, unafanyaje, una evaluate vipi, unatathmini vipi project, uzito, umuhimu, matokeo, unaona? Unaenda kujifunza jinsi ya kumonitor project, unaenda kujifunza jinsi ya kufanya SMART. Hii SMART ni technique fulani hivi ambao wanaitumia kwenye kupanga mipango SMART. Wapanga mipango wanapenda kuangalia mipango wanayoipanga iwe very specific. Kwa mfano tuchukulie mtu anataka kutengeneza kisima kwenye kijiji fulani, si ndio? Au kwenye sehemu fulani. Lazima mpango wako uwe specific, uwe achievable, kwamba uwe specific, nataka nitengeneze kitu fulani. Hata hii SMART unajua unaweza kuitumia kwenye kunani, kutengeneza mipango yako mwenyewe binafsi. Unaweza kufanya mpango wako uwe specific kwamba nataka, tuchukulie binafsi, nataka nifanyaje, sema nataka nipate GPA ya 4, si ndio? Specific, achievable. Je, ni jambo ambalo naweza nikalitimiza? Unaona? Timely, kwa muda gani nataka nipate hiyo GPA ya 4, kwamba nataka nipate labda kwenye semester hii. Measurable, una break down katika njia ambazo zinafikika, measurable na realistic. Je, mpango wangu ni very realistic kwamba kweli kuna watu wanapataga 4 GPA ya 4 na vitu kama hivyo. So ukienda kwenye kusoma hii course yako ya monitoring and evaluation, nasahau tena course ambayo naiongelea. Ukienda kusoma hii course yako ya monitoring and evaluation, unaenda kusoma vitu kama hivi, kuangalia je, course inayoisoma ni very Ina hizi mipango ambayo tunapanga inafuata hii SMART indications, hizi targets. Unaenda kujifunza pia njia mbalimbali za kukusanya data na kuzianalyze. Unaenda kujifunza jinsi gani nimekusanya data, labda mpango wetu au plan yetu ilienda dedededede. Unajifunza jinsi gani ya kukusanya zile data za plan yenu au project yenu. Mnaenda kujifunza jinsi gani za kuzianalyze zile data, za kuzievaluate, kupata matokeo unayotaka kuyaangalia, vipimo unavyotaka kuviangalia. Si naeleweka? Let me know kwenye comments kama naeleweka jamani. I hope nimeelezea kwa urahisi zaidi cause unaenda kujifunza jinsi gani ya kuwahusisha watu wengine kwenye stakeholders kwenye kuevaluate. Kwa hiyo unajifunza kuwahusisha labda wale watu ambao wamekuajiri wewe, labda tuseme shirika, kwamba jamani, hii evaluation yetu hivi na hivi na hivi, au unaenda kuwahusisha wale watu ambao wameguswa na ile project inayofanyika katika swala la kuevaluate. Jamani, hii project mliona inaendaje? Unajua ile. So unajifunza jinsi ya kufanya hivyo na kadhalika. So modules unaweza kuzisoma, unaweza kufanya ukajifunza types of evaluation ukiwa chuo, ndo modules zenu. Evaluation criteria, unaweza kujifunza project monitoring and evaluation, basic concepts of program monitoring and evaluation. Unaweza ukajifunza data collection, analysis and presentation. Unaweza ukajifunza fundamental of project planning and management, jinsi gani ya kufanya project planning and management, designing of monitoring and evaluation systems. Unaweza ukajifunza by cost benefit analysis. Unajua kila project ina gharama yake, right? So unaweza ukajifunza jinsi gani ya kuanalyze cost, risk management kwenye project nini nini. So yeah, hizo ndo course modules unaweza kujifunza ukiwa chuoni, si ndio? So yeah, kiufupi unakuwa wale watu wa monitoring wana track jinsi gani project inaenda, ile program yenu inaenda, imefuata njia gani project yenu mlioipanga. Alafu evaluation pia mna assess na kuinterpret zile information mlizo collect. Kwa hiyo lazima data collection mjifunze, kwa sababu lazima uangalie zile information mlizo collect kupitia monitoring zinaendaje na kadhalika na kadhalika, right? So twende kwenye swala zima la kazi ambazo unaweza ukazifanya ukisoma kozi hii, right? Manake ni jambo la msingi kujua, manake unajua unaweza ukaingia kwenye ukatafuta kusoma kozi alafu ukawa hujui kazi gani zinatokea zinatokana na hiyo kozi, alafu ukawa umepoteza muda wa kusoma kwa sababu unakuta labda kazi hauipendi, unajua. So yeah, ngoja nielezee kazi pia. Kazi mbalimbali kama nilivyosema unaweza kuzifanya kwenye hii kozi. Kama nilivyosema unaweza kuajiliwa kwenye mashirika, unajua makampuni, labda serikali. Unaweza ukafanya monitoring and evaluation coordinator. Unaona? Unaweza ukawa program director with a monitoring and evaluation focus. Unaweza kuwa project coordinator, hiyo ndo hiyo niloitaja mara ya kwanza. Unaweza kuwa monitoring and evaluation officer ama field staff. Ukisoma kozi hii unaweza kuwa, ngoja nielezee kwamba ni muhimu, ni hii kozi ina soko kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi ambao wanaandaa project fulani kwenye mashirika, makampuni na kadhalika, lazima waangalie ile project yao imeendaje, ile program yao walioanzisha imeendaje, si ndio? Kwa hiyo lazima watafute mtu wa monitoring and evaluation kufuatilia project yao iliendaje. Ndio maana ndo soko la hii kozi lipo. Na unaajiliwa kwa ajili ya kufanya hayo mambo, si ndio? Kwa hiyo lazima, kwa vile lazima wafuatilie na waandike ripoti ya kwamba project yao iliendaje, watu wa monitoring and evaluation wana umuhimu kwa sababu hiyo na wana ajira kwa sababu ya hivyo, si ndio? Unaweza ukafanya kwenye masuala mazima ya academics, unaweza kuwa kwenye mambo ya planning, unaweza kuwa monitoring and evaluation director, unaweza kuwa evaluation consultant. Unajua wewe unaandikia report, unaangalia kazi yao ilivyoenda, unaandika report kwamba project yenu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yani ni muhimu sana kwa sababu every organization ambayo naifahamu mimi huwaga wana report hizi mara kwa mara, project zao zinaendaje, wana report, wanawapa watu ambao wana fund na kadhalika. Kwa hiyo unaweza kuajiliwa kwenye non-government organizations, kuwa manager na kadhalika. Unaweza kuwa kwenye social science researcher, unaweza kuwa kwenye public sector, ukafanya na public sector kwenye mambo ya umma, unajua public sector manager. Unaweza kuwa policy analyst kwenye masuala mazima ya sera. Ukisoma kozi hii unaweza ukawa project manager, nishasema project monitor, sijasema hiyo. Unaweza ukawa project monitor. Unaweza ukawa unaangalia ile project na monitor inaendaje. Unaweza ukawa community development worker, unaenda kwenye masuala ya maendeleo ya jamii, unafuatilia, unajua kazi zao zinaendaje na kadhalika. Project manager nimesema mara nyingi, unaweza kufanya kwenye non-profits, kwenye organization nayo ukawa manager.
Unaweza kuwa charity director. Charity director ndio hizo non profits. Charity wanapendaga, Uingereza wanapendaga sana kusema charity, sio hizi organizations. So anyway, unaweza kuwa monitoring and evaluation specialist na kadhalika na kadhalika. Hizo ndo kazi kadhaa nilizosema. Kama nilivyosema, hii kozi ina market sana kwenye mashirika, kwenye makampuni, kwenye serikali, kwenye masuala ya umma. So that's it for today. I hope, kwa sababu nimeenda mbele nyuma mbele nyuma kuielezea hii kozi. I hope tumeelewana. So that's it. Kama unapenda kwenda kusoma kozi ya monitoring and evaluation, itatoa list ya vyuo Tanzania ambazo vinatoa certificate, diploma, degree mpaka masters. So that's it for today. Asante sana kuangalia, subscribe, share na wengine ambao wanapenda kusoma kozi hii. Like, comment, niambie unaenda kusoma chuo gani na unapenda kozi hii kwa nini, unajua. That's it. Bye.